Dadoti, hongera sana. Naona shughuli ya uzinduzi wa wanaubungo imefana sana, wasanii wamefurahi, na kama tulivyoona wabunge wamefurahi, mawaziri wameahidi vitu vikubwa vikubwa. Unazungumziaje kwa hilo?
Kwanza nashukuru sana, nashukuru pia ujio wako, Mungu akubariki sana. Kwa kweli kwa swala la leo ni Mungu tu Amida, sio kwa uwezo wangu. Kwanza hakuna mtu ambaye anaweza kazindua chochote akapata mawaziri wawili kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni neema, na umeona pia mbunge pia naye alipata msiba, lakini pia alikuwa anaongeza nguvu. Na kutokana na huu moto wa leo wa kuunguliwa na soko la Kariakoo, waheshimiwa wengine wametoa udhuru, mfano mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, meya, naibu meya, pamoja na umeona na mbunge ambaye Issa Mtemvu hakuja kwa sababu ya udhuru wa msiba. Kwa hiyo niseme kwa ujumla mimi namshukuru sana Mungu. Nashukuru sana waheshimiwa Profesa Kitila na namshukuru sana Bashungwa kwa sababu ni sekta yake ya sanaa na michezo.
Mimi naweza kusema hivi, mkongwe ni mkongwe. Kama ilivyo umekuwa ukisaidia wasanii mbalimbali, umekuwa ukiwatoa wengi, lakini pia kwa uzinduzi kama huu, kwa miaka 19 nilokaa kwenye uandishi wa habari sijawahi kukutana na uzinduzi kama huu. Naweza nikakupa hongera, lakini nataka kujua tu aliyekupa hilo wazo la kufanya kitu kama hichi, kwa sababu kwa kweli tumeona watu wengi wameanzisha vyama vya wasanii na wasanii wengi huwa hawatokei, na hasa wasanii wakubwa. Lakini ukiangalia hapa kuwepo kina Davina, kina Johari, na naamini kama ungeitangaza sana sana wangetokea wasanii wote kwa heshima yako. Labda umejisikiaje na ni nani aliyekupa hili wazo?
Ili wazo limekuja automatically. Ninaweza nikasema na mkuu wa wilaya ambaye ameondoka Kisali na alishiriki. Kwa sababu sisi hatukuwa na wilaya Ubungo. Zilikuwepo wilaya zingine zote lakini Ubungo haikuwepo. Kutokana kwamba imezinduliwa Ubungo, imechaguliwa wilaya ya Ubungo, bado sisi ni wachanga. Hatuwezi kujikompea na wilaya zingine. Kwa hiyo nilipopeleka wazo langu kwa mkuu wa wilaya, nikamwambia sisi tunataka kufanya jambo letu. Akasema basi zindue. Nikasema na mimi nimekuja na barua nataka tuzindue. Kuzindua ni kujitangaza. Kwanza hakuna mtu kwa anajua kama Ubungo imekuwa ni wilaya, na kama wasanii pia TDFAA tumepewa uwezo wa kuweza kuzindua kiwilaya. Kwa hiyo niseme ni wazo langu pamoja na Mumba katibu ambaye alikuwa ni katibu wangu, sasa hivi yuko mkoa taifa. Kwa hiyo niseme kwamba hili wazo tulikuwa watu wawili, mimi na Mumba, na akachangia mkuu wa wilaya ambaye ameondoka Kisali.
Hongera sana. Labda wasanii wategemee nini kutoka kwako mama yao? Kwa sisi tunakuamini, tunajua unaweza, lakini kwa kuongea wewe ulilonalo moyoni, watu wangependa kulisikia.
Kwanza mimi nashukuru sana kwamba mimi huwa ni mbishi na watu wanajua mimi ni mbishi. Wategemee mambo makubwa sana. Unajua wilaya nyingine ambazo tumezikuta kongwe, sijui kama waliwahi kuzindua, sina kumbukumbu. Lakini katika hiyo yote, katika risala nimemwomba Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, amekubali kwamba atatudhamini, tutatengeneza tamthilia ya utalii ndani ya, yani utalii wa ndani katika wilaya yetu ya Ubungo. Kingine pia niseme ni bahati kubwa sana waziri wetu wa sanaa na michezo Bashungwa na amekubali kwamba tutaenda Bukoba, tutatengeneza vitu vya asili. Yaani kama kule kuna vyanzo vya utalii ambavyo watalii kutoka nje wanatakiwa waende pale wajifunze waone. Kwa hiyo kupitia Ubungo, wilaya ya Ubungo, tunaenda kufanya hiyo kitu. Kwa wasanii ambao ni wakubwa wanataka wajifunze kutoka kwangu. Kwa mama ni mama, hawezi kushindwa.
Tumeona pia hata kwa Mama Samia kama unavyoona sasa hivi ameingia, ameweza kuibua vipaji vingi vya ambao tulikuwa tuwajua kina Niki kama wako kwenye siasa, na tunaona wanaendelea vizuri. Amechagua pia hawa wakuu wa wilaya wengi wengi wakiwa pia pamoja kwenye sanaa. Kwa hiyo tunaamini wakina mama wanaweza. Kwa hiyo tunakuombea, tunaamini utaweza. Ongea na watazamaji wako neno la mwisho ambalo unalo, maana najua umechoka sana.
Asante sana watazamaji wote ambao mnaniangalia. Mimi ni DOTNATHA, mwenyekiti wilaya ya Ubungo TDFAA. Kwanza namshukuru Mungu kwa hili zoezi ambalo limekwenda vizuri sana, limetisha. Yaani kwa kweli namshukuru sana Mungu. Kingine ambacho nimesahau kukwambia, kila mwenye mtoto wake kwenye wilaya yangu, nataka kuibua vipaji vya watoto wadogo. Kwanza muziki na hii sanaa ya maigizo. Kwa hiyo kila mwenye mtoto ambaye ananisikia naomba alete mtoto wake. Nataka niwe na watoto wadogo kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Sanaa haina mzee wala mtoto. Kwa hiyo nataka niibue vipaji vipya. Ni hiyo, nashukuru sana ndugu watazamaji, mnipokee, mlete watoto wenu, watakuwa mikono salama. Amina.